Wa runinga ya Hope Channel Kenya popote unapotizama katika jamhuri yetu ya Kenya na mataifa yaliyo karibu nasi, nakaribisha tena Ijumaa hii katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, na kipindi hiki kinakuja kwako moja kwa moja. Kwa hivyo kabla sijanena mengi, niruhusu tu nikujulishe wale ambao tutakuwa nao studioni siku ya leo ambao watatupambia makala ya leo. Lakini kabla nikujuze pia ni kina nani haswa, niruhusu siku hii nimpatie ndugu yetu ambaye nilimbukeni mara yake ya kwanza kabisa katika kipindi hichi chetu cha moja kwa moja, ndugu yetu Justin Manya. Tufungulie kwa ombi.
Tuamini tupate ombi. Mtakatifu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tazama tumekusanyika hapa jioni ya leo. Tunakualika kwamba ukaweze kutuongoza katika kipindi ambacho kiko mbeleni mwetu, uweze kuwa mwalimu, sisi tuwe wanafunzi, maana ndilo ombi langu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Amen.
Asante sana ndugu Justin ambaye ametuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi. Nilivyowajuza nilimbukeni katika kipindi chetu hiki, wazungu wanasema is a debutant katika kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo nataka tumkaribishe naye pia aweze kusalimu mtazamaji. Manya Justin, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, jina langu ni Justin Manya. Nina furaha kuu kukusanyika hapa na wapendwa ili kwamba tuweze kujifunza pamoja.
Asante Manya, ukiongea wale watu wa nyumbani wanataka kukuona. Sasa kuna kamera yako upande wako tu, ukiangalia utaiona, ili wakuone wasiseme huyu Manya anatusalimia na madharau, mbona anatusalimia na atuangalie.
Ndivyo, ndivyo.
Asante. Upande mwingine ni mchungaji wetu Paul Mwangi ambaye pia amekuwa mwalimu kwa siku nyingi na leo pia amekuwa mmojawapo walimu ambao atatupambia makala. Mwalimu Mwangi, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Uduor. Ukiangalia pembeni mwa runinga yako utaona kuna dada yetu ambaye anafanya lugha ishara pale kwa ajili ya kufikia ndugu zetu ambao hawasikii lakini wana uwezo wa kusoma ama kuelewa kwa ishara. Dada yetu Ann Mwenesi, naye pia tunamkaribisha kwa kipindi na amekuwa mbaraka mkubwa sana katika kufikisha ujumbe huu kwa watu pale nje. Walimu, leo tunaingia somo lingine tofauti.
Ndio.
Mwalimu Mwangi, Mwalimu Manya, leo tunaingia mahali kwengine, tunaangalia swala zima la wazungu wanasema to serve and to save. Yaani tunasema kuokoa, kutumika na kuokoa. Katika tu utangulizi, ndio nisiweke pressure nyingi kwa ndugu Manya ambaye nilimbukeni leo, nianze tu naye Mwalimu Mwangi, tufungulie tu katika somo hili. Je, ni kitu gani ambacho tunatarajia kukipata leo kwa ufupi tu?
Siku ya leo tunaangalia watumishi ama neno mtumishi, maana yake, na katika somo la leo tutaangalia watumishi watatu: mtumishi taifa Israeli, tumishi mfalme na mtumishi ambaye ametajwa katika kitabu cha Isaya 42, ambaye pia tutamwangalia huyo naye ni nani.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, watu wengi wangetamani kumuona maybe Yesu alivyofanya kazi na alivyokuwa.
Aha. Ndio.
Katika funzo la siku ya leo, kutumika na kuokoa, tutaona sifa za Yesu zikijitokeza katika watumishi hawa, na mmoja yawezekana tukamuona kama ni yeye.
Asante. Amina, amina, amina.
Ndio.
Mtazamaji, kipindi hiki kinakuja kwako moja kwa moja, na katika sehemu ya pili tutakupa fursa ya kutuma ujumbe, kutuma SMS kama utakuwa na swali ama changizo katika mada ambayo tunaichambua leo, kutumika na kuokoa. Mwalimu Manya, fungu kuu ambalo linatujengea mada leo liko katika 42 mstari wa kwanza kitabu cha Isaia, inasema: tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Ndilo fungu kuu. Mwalimu ametupa utangulizi tu mfupi pale, na pengine wewe ungesemaje tu kutokana na lile fungu kuu ambalo tumesoma tunapoanza somo hili?
Kwanza kabisa nabii wa Mungu Isaia anatambulisha kwamba mtumishi wangu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu ni Mungu ambaye anazungumza, Akituelekeza kwamba kuna mtumishi wake mahali fulani.
Ndio.
Na ndiposa anaandika kwamba mtumishi wangu, afu anaendelea akisema kwamba nimtegemezaye, mteule wangu. Si kwamba yeye mwenyewe ndiye amejiteua, bali Mungu ndiye ameweza kufanya nini?
Ndiye amemteua. Kumteua.
Kumteua. Na pia Mungu ameweza kufanya nini? Kufurahishwa na yeye. Ni jambo zuri sana kwamba Mungu akisema kwamba amefurahishwa na nani? Na wewe.
Asante. Kuna jambo kubwa la utumishi linajitokeza pale, lakini kabla tuligusie, Mwalimu Mwangi, pengine unaweza tueleza huyu mtumishi haswa ni nani ambaye anatajwa hapa katika Isaya 42 mstari wa kwanza?
Mtumishi huyu ambaye anatajwa katika kitabu cha Isaya 42 ni mtumishi ambaye ni mtumishi wa watumishi wote. The chief servant kwa Kiingereza, ambaye tutaangalia sifa zake na vile alivyokuwa na ni kwa nini nasi pia tumetwikwa jukumu hilo la kutumika pia. Ndio.
Asante. Nadhani tumejaribu kumpakua na tunaendelea kumpakua huyu mtumishi tujue haswa ni nani. Mwalimu Mwanya, tukirudi katika kitabu cha Mwalimu Mwangi ametueleza, tutazidi kumwangalia kwa undani zaidi. Mara nyingi watu wakiongea visa vya Yesu wanaongea jinsi alivyotembea juu ya maji, jinsi Yesu alivyofanya mambo makubwa, lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo Kristo alilifanya, ambalo ni utumishi. Pengine kabla tuangalie majukumu ama mambo ambayo huyu mtumishi alikuwa anafanya, kwa sababu kwanza tunaangalia taifa ambalo linatokea kama Mtumishi.
mtumishi.
Pengine kwanza tuanze na pale kwa taifa ambalo linatokea kama mtumishi. Kabla tuje kwa majukumu yake.
Tukiangalia katika kitabu cha Isaya 41 mstari wake ni wa 8.
Ndio.
Biblia Takatifu inatueleza ya kwamba nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu, rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mungu anasema kwamba taifa Israeli ni mtumishi wake. Kwa hivyo kama taifa pia Israeli walikuwa wanamtumikia Mungu ili kwamba waweze kuyaleta mataifa yote ambayo yalikuwa hayajamjua Mungu bado, waweze kuyaleta haya mataifa ili kwamba waweze kufanya nini? Kumjua Mungu. Ndiposa Mungu anasema kwamba ewe Israeli, wewe ni nani? Wewe ni mtumishi wangu.
Ndio. Mwalimu Mwangi, hapo tu katika taifa ambalo ni mtumishi. Unajua mara nyingi watu wakiongelea kuhusu swala zima la utumishi, pengine unaonekana ni kana kwamba pengine ukiwa na watumishi wengi umefaulu kimaisha. Lakini hapa tena tunaona taifa tena Israeli ambalo tukiangalia kwa undani zaidi ndio taifa ambalo lilikuwa linalitanishwa na jina la Mungu. Mungu alikuwa analitumia kama mfano kwa mataifa mengine waweze kumuona yeye na wageuke watoke katika miungu yao. Lakini sasa linakuwa mtumishi. Unakuwaje mtumishi na wewe ni mtu ambao unaitanishwa na Mungu?
Basi hapo ndipo tunapaswa kuelewa sana. Jambo la kwanza tujiulize maana ya mtumishi ni nini? Mtumishi ni yule ambaye anatekeleza yale ambayo ameagizwa na Bwana wake. Kwa hivyo kama Israeli ni mtumishi, kuna yale ambayo Israeli imeagizwa na Bwana wake, na Bwana wake hapa sasa ni Mungu. Na ili Israeli iweze kutumika ni lazima Israeli iweze kumtegemea Mungu.
Ndio.
Na hapa ndipo sasa Mungu anatoa ahadi zake kwa Israeli ya kwamba nilikuchagua na nimekuchagua uweze kuwa mtumishi wangu, na sitakutupa nje, sitakuachilia kamwe. Na Israeli amechaguliwa aweze kuwa mtumishi ili kupitia kwa Israeli watu wengi waweze kumjua Yahwe. Kumbuka katika kipindi hiki cha Isaya anapoandika, hata kama Mungu ameanza kuwa Mungu wa mataifa yote, hajajulikana vizuri Mungu wa mataifa yote, angali a national God. Na kwa hivyo Mungu anaambia Israeli, hata kama umeona nimeingia Babeli, Na nimeenda kule kwingine, ninaenda mimi nimekuchagua wewe, sija kutupa kamwe, kwa maana kuna wajibu, kuna jambo ambalo ningependa ulitekeleze.
Ndio. Amina.
Kupitia kwako watu waweze kunifahamu na kunijua.
Mwalimu Manya, ina maana kwamba vile mchungaji amesema, unajua mara nyingi ukiona kama mtu amechukuliwa kama kuwa mtumishi wa Mungu, na nukuu tu alafu uongeze katika Isaya 41, Isaya 41 verse 14 anasema, usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusudia kusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu. Ina maana kwamba mtu ambaye ni mtumishi, unajua anamlinganisha Yakobo na mdudu. Pengine tuambie utamu ambao uko pale ili tuweze kuelewa, kwa sababu mchungaji pia amegusia, ili tuweze kuona kumbe si bidii ya mtumishi, kuna mkono mkubwa zaidi ama nguvu zaidi.
Naam. Tukirudi hapo nyuma kidogo, Isaya 41 mstari wake wa 8.
Ndio. Ndio.
Acha nisome hadi wa 9. Inasema, mstari wa 9 inasema, wewe niliye kushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Ndio.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ndio.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu mimi ni Mungu wako.
Wako.
Alafu anaendelea akisema kwamba sasa Mungu atafanya nini? Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hivyo ndiposa anajaribu kuashiria kwamba usiogope ewe Yakobo uliye nini? Uliye mdudu. Kwa sababu ameweza kumpea ahadi nyingi sana ya kwamba ataweza kumshika, hataweza kumwachilia na mambo kama haya.
Ndio. Asante, nadhani hizo ahadi ziko pale katika ukisoma hiyo 41 mstari wa 8 ukishuka chini utapata ahadi nyingi ambazo wanapewa.
Na niongeze niseme anaitwa Kamdudu.
Ndio. Kamdudu, ndio.
Kwa sababu katika ulimwengu huo wa wakati huo kulikuwa na mataifa mengi yaliyokuwa na idadi kubwa ya watu waliokuwa na uwezo mkubwa wa kijeshi.
Na uwezo mkubwa. Ndio.
Kwa hivyo akilinganisha yeye na hao wengine, ni mdudu, lakini huyu mdudu Mungu amemchagua na ni mtumishi.
Yeye ni mdudu. Ndio mtumishi.
Nikuje tu nimalizie sehemu hii na kusema mtu ambaye amechaguliwa ama chombo chochote ambacho Mungu amekichagua kuwa kama mtumishi, basi ni lazima waelewe hivyo ndivyo Mungu amefanya. Kwa mfano sasa, Mungu hana taifa la Israeli, ana kanisa lake duniani. Kanisa lake duniani, jukumu lake ni nini? Na ukiangalia kanisa lake duniani kulinganisha na population ya dunia, utasema ni kamdudu.
Ni kamdudu.
Ni kama tone,
Ni kama chungu chungu katika pale jikoni.
ama tone katika bahari.
Kweli, kweli.
Lakini hilo tone katika bahari tunaambiwa tusihofu, ametuchagua. Lakini swali ambalo tunapaswa tujiulize kama kanisa sasa, twafanya jukumu letu la kumtumikia huyu Mungu ama tumeingia vitu zingine na mambo mengine ambayo sitaki kusema sana?
Kweli. Nadhani tukipata muda utayasema, kwa sababu lazima tuweke hali halisi.
Ni kweli kabisa.
Ndio mtu akisikia aseme, ah, pale wameniongelea.
Ndivyo.
Wacha niende nikaze bolt.
Ndio hapo. Ni sawa.
Kwa sababu wamenigusa. Pengine Mwalimu Manya, kwa ufupi tu, kuna pia mtumishi ambaye jina lake alitajwa, ambaye tunampata katika 42 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 wa Isaya. Pengine tueleze tu kwa ufupi, na pengine unaweza tuambia sifa zake.
Tukisonga katika kitabu cha Isaya 42, ukianzia 1 hadi 7. Kuna mtumishi ambaye ni wa pili ambaye anaingizwa kwenye hiki kipindi.
Ndio.
Na huyu mtumishi ni kwamba jina lake halijatajwa, lakini kuna sifa zake ambazo zimefanya nini?
Zimeelezwa.
Zimetajwa. Kwa hivyo hata kama sitakitaja kitu fulani, lakini nikwambie sifa zake, unao uwezo wa kujua kwamba
Ndio. Ni nani hasa?
Ni nani. Kwa hivyo tukiangalia sifa hizi, kwa mfano mstari wake ni wa Ni wa 3.
Wacha nikusomee.
Naam.
Niambie tu nikusomee alafu utaeleza.
Isaya 42 mstari wake ni wa 3.
Isaya 42 mstari wa 3 inasema mwanzi ulipoondeka 42 mstari wa 3, mwanzi uliopondeka hautavunja wala utambi utokao moto hautazima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hata kata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani na visiwa vitaingojea sheria yake.
Aha. Hapo kuna sifa kadha wa kadha ambazo tunapata hapo.
Ndio.
Ya kwamba huyu mtumishi ya kwamba ataweza kuleta nini? Kuleta haki katika nini? Mataifa yote.
Ndio.
Alafu pia tukiendelea mstari wa 4 anasema kwamba hata kata tamaa.
Aha.
Ya kwamba kuna lengo fulani ambalo huyu mtumishi wa Mungu ako nalo. Lakini sasa yeye analitimiza ama analifanikisha polepole. Na pia kuna sifa zingine ukiendelea hapo ya kwamba pia huyu mtumishi pia alikuwa ni mwalimu.
Ndio.
Ya kwamba alikuwa na lengo la kuja kufunza nini? Kufunza watu wa nini? Wa ulimwengu. Kisha kuna sifa nyingine ya kwamba yeye ndiye agano kati ya Mungu na watu wake. Na kwa sababu yeye ni agano, yeye ndiye analeta nini? Ile nuru ya matumaini hata kwa wale ambao hawana nini? Hawana uwezo wa kufanya nini? Wa kuona. Hata wale ambao wameweza kuwekwa katika nini?
Amina.
Katika magereza na nani? Na ibilisi shetani.
Amina. Mwalimu Mwangi, dakika naambiwa zimetuacha na somo bado ndio mkoko unamea maua.
Naam.
Sasa sisi
Mwalimu, pengine kwa ufupi sasa, huyu mtumishi tukisikia sifa zake na kazi ambazo anafanya ni kama zetu sisi leo, sisi ambao tunajiita watumishi wa Mungu, tukitoka nje kuhubiri, pengine kutokana na yeye kuna mambo gani ambayo tunaweza jifunza sisi watumishi wa leo tunapotoka kufanya huduma zetu?
Kuna mambo mengi sana ya kujifunza.
Ndio.
Kuna jambo hili ambalo ya kwamba mwanzi hangevunja mwanzi yeyote. Na pia alipokuwa anatekeleza kazi yake aliitekeleza kwa kimya.
Ndio.
Hakwenda akijipiga debe na kujipiga kifua. Kwa hivyo watumishi wa sasa si hatupaswi kuwa watu wa kujipiga kifua. Tunapaswa kuwa watu wapole, watu ambao ni wanyenyekevu, na ili Mungu aweze kutekeleza kusudi lake na maisha yetu. Maana Mungu anapotekeleza kupitia kwa mtumishi wake, basi sasa sifa kujipiga kifua inatokea wapi?
Sifa ni kwa Yahweh.
Sifa ni kwa yeye peke yake. Na mtumishi huyu ni kielelezo cha utumishi wote, na huyu si mwingine ni Masihi Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Na tunapomwangalia na kumtazama, basi tutakuwa watumishi waaminifu.
Ndio.
Tutakuwa tukikaa katikati ya wenye dhambi na Mungu kuleta upatanisho. Yeye alitupatanisha, lakini pia ametuachia huduma hiyo ya upatanisho.
Ya upatanisho. Amina.
Ndio.
Amina. Nadhani mwalimu amesema mtumishi huyu ni Kristo, na wengine watauliza ni aje. Nadhani ukiangalia Mathayo 12 usikie yale maneno yanatamkwa pale, alafu uje uyaweke tu kwa mraba pamoja na maneno ambayo yanatamkwa katika Isaya 42. Ukiweka parallel hivi utaona picha kamili ya huyu mtumishi ambaye hakutajwa, ambaye si mwingine ila ni Kristo, ambaye kutokana kwake nadhani tunajifunza mambo mengi. Kuna mtumishi wa tatu, Mwalimu Manya, ambaye tunaelezwa habari zake ukisoma Isaya 42, 26, Isaya 45 fungu la 6, tunaelezwa mambo makubwa makubwa kuhusu mtumishi wa tatu.
Naam.
Nadhani umemuelewa.
Naam.
Asante. Muda haunasi, lakini si kwamba tumemaliza kipindi mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi, kisha tukirudi katika sehemu ya pili, Mwalimu Manya atakuwa anazidi kutueleza zaidi kuhusiana na huyu mtumishi wa tatu, alafu tutaona pia changamoto za kutumika ambazo ziko pale mbele, lakini pia kuna matumaini ya mbele ambayo tumepewa ya ushindi. Haya mambo tutajaza tu katika sehemu ya pili katika dakika 10 hivi, kisha tutakupa nayo fursa ya kutuma ujumbe mfupi iwapo utakuwa na swali ama changizo. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Ukiangalia katika kitabu cha Isaya 44 tunakutana na huyu mtumishi mwingine ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwatoa wana wa Mungu utumwani. Ya kwamba kule nyuma tulipokuwa tunaendelea na vipindi ni kwamba wana wa Israeli waliweza kutenda dhambi au makosa. Kisha akaweza kuchukuliwa nini utumwani kule Babeli.
Ndio.
Lakini sasa hapa nabii wa Mungu ambaye na Isaya anatupea unabii ya kwamba kumbe kungekuja Masihi ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwarejesha wana wa Israeli watoke utumwani kule Babeli, kisha waweze kurejea na kulijenga nini? Hekalu la Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi ya huyu mtumishi kwa jina la Koreshi.
Koreshi ambaye tunaambiwa kwamba ametajwa mara 23. Na hili swala la utabiri wa Koreshi, mwalimu, linaleta changamoto kwamba kuna watu wanafika kiwango wanasema basi Isaya pengine ni wawili.
Ya, kuna wasomi wengine ambao tunasema ni wasomi ama ni watu ambao hawaamini ya kwamba kuna uwezo wa kutabiri Mambo yajayo.
mambo yajayo.
Kwa hivyo wanajaribu kusema aliyeandika Isaya 1 hadi 39 na mwenye kuandika Isaya 40 hadi 66 ni watu tofauti.
ni watu
Wao wanamuita Isaya wa pili.
Ndio.
Lakini archaeologists wale uchimbua mambo ya zamani kwa sababu ya kuelewa mambo ya Biblia, wanahakikisha ya kwamba hakukuwa na Isaya wawili na Isaya alikuwa mmoja.
ndio,
Maana yake Mungu ana uwezo wa kupea nabii uwezo wa kutabiri miaka mingi huko mbele. Wana changamoto hiyo, maana katikati ya utabiri huu wa Koreshi na kule nyuma kuna miaka kama 150 hapo katikati. Sasa wanajiuliza alijuaje? Na ndio sababu wanasema ni Isaya wa pili, lakini ukweli ni kwamba hakuna Isaya wawili. Isaya ni mmoja.
Asante.
Na Mungu huona kabla.
ni mmoja Kabla.
Anasema mambo mapya kabla hayajatokea mimi huyasema, Na huyasema miaka mingi sana kabla.
Nimejua.
Ndio, na alifanya hivyo kupitia kwa Isaya.
Asante. Mwalimu ameeleza vizuri kuhusu Isaya na kueleza kwamba ni mmoja na ametabiri mambo makubwa. Mwalimu Manya, pengine ni tumaini gani tunalipata hapa? Kwa sababu Isaya anatabiri mambo ambayo yatatendeka miaka yajayo. Kizungu anasema hope in advance. Nataka uilete katika hali yetu ya sasa. Sisi ambao kwa sababu tumejikubali sisi pia ni watumishi.
Naam.
Pengine kuna tumaini gani kwetu? Tukilinganisha na ili Isaya amepeana la Koreshi, atakuja afanye kazi fulani, na sisi tumaini liko gani?
Aha, kwa Wakristo au kwa watu ambao wanaishi hizi nyakati ambazo tunaishi, pia kwetu sisi tunalinganishwa na wale wana wa Israeli kwa wakati ule. Na kwamba waliweza kupitia mengi hata wakapelekwa wapi? Wakapelekwa utumwani.
Ndio.
Na hata sisi shetani ako na mipango yake. Hadi ametuweka katika utumwa wake. Ametuweka katika utumwa wa dhambi. Lakini kuna tumaini ya kwamba tukimwamini Kristo anao uwezo wa kutupa nguvu ya kututoa katika huu utumwa wa nini? Wa dhambi. Na jambo la pili ambalo linanifurahisha sana kama Mkristo ni kwamba kuna tumaini ya kwamba kuna siku moja kwamba atakaporejea atakuja kutuchukua sisi, kisha tutaweza kuishi naye nini?
ndio, ndio, Milele.
Milele.
Amina.
Ndio.
Amina. Mtazamaji, katika dakika 3 hivi tutakuwa tunafungua simu zetu na kuomba kwamba usipige simu, tuma tu ujumbe mfupi, tuma SMS ya swali lako ama changizo la somo la leo. Ukipiga simu hatutaishika. Wacha tuweke tu bayana, hatutaishika. Kwa hivyo tuma tu message, tutaisoma. Mwalimu Mwangi, katika tu kugusanisha hilo tumaini tulilo nalo, alafu mwisho ndio tumpatie mtazamaji naye fursa ya kupiga simu na kuchangia na samani ya kutuma ujumbe na kuchangia. Hapo tu hilo tumaini ambalo lipo, ambalo ni tumaini la kimbele. Wazungu wanasema hope in advance. Alafu pia ugusie na huyu mtumishi sasa ambaye pia ni mtumishi ambaye anapitia mateso?
Sasa kama vile Koreshi alivyo ingia mji wa Babeli kwa njia ya kukausha maji.
Ndio.
Hivyo hivyo ukisoma kitabu cha Ufunuo pia kuna mto utakaushwa Furati, ndio Masihi arejee.
Aha. Ndio. Aha.
Na mto huu si kama wa ule wa Koreshi. Mto huu ni umati wa watu. Kuna watu ambao wanadhania ya kwamba hii dunia ni kwao na chochote wanachofanya ni cha kudumu.
Amina. Nicha.
Hiyo itakaushwa na hatimaye Yesu atarejea na tutatolewa katika utumwa wa dhambi.
Amina.
Na unapoangalia huyu mtumishi mwenye kuteseka, kitabu cha Isaya 49 ana mambo mengi sana.
Amina.
Ukiangalia fungu la kwanza, aliitwa kutoka katika umbu la mama yake, ana upanga ukatao kuwili katika mdomo wake.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kupitia kwake Mungu atatukuzwa na
Mhm. Kwa kivuli cha mkono wake amenistiri.
ujumbe wake hautakubaliwa.
Mhm. Ndio.
Atawakusanya Israeli yote, atakuwa pia nuru ya mataifa yote, na mwishowe atakataliwa na kudharauliwa na hata kuuawa.
Mhm.
Na huyu mtumishi mwenye kuteseka sana si mwingine ni Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Na aliyapitia haya yote, mtazamaji mpendwa, ili wewe na mimi tuweze kuokolewa na tuweze kuwa na matumaini katika dunia ambayo haina matumaini.
Amina. Mhm.
Kwa hivyo kila mmoja wetu tunaweza pata tumaini kwa huyu aliyeteseka ili tusiteseke. Leo hii mambo mengi ambayo huwa tunayapitia, na hii inaweza onekana kama ni jambo ngumu sana watu kuelewa na kufahamu, tunayapitia maana hatujamjua huyu Masihi.
Mhm. Aha.
Aliteseka kwa niaba yetu, na hata kama ataruhusu mateso yaje, hayatatupata vile yalivyompata. Yeye alimpata ana kwa ana, bila faraja yoyote, bila nini.
Mhm.
Alikunywa kikombe bila kuchanganywa chochote cha ghadhabu ya hasira ya Mungu kwa sababu ya dhambi.
Mhm. Ndio.
Lakini sisi anaporuhusu mambo ya tutokee katika maisha yetu, faraja zake ziko. Anasema niko pamoja nanyi. Kama ni ugonjwa anasema mimi daktari mkubwa. Kama ni njaa anasema mimi hushughulikia hata ndege wa angani.
Mhm. Hata ndege wa angani.
Kwa hivyo sasa hofu ni ya nini?
Mhm.
Kwa hivyo tukimtegemea huyu na tukimwamini huyu, atatutegemeza, atatusimamisha katika maisha haya tunapongojea aje kukausha ile mto, hatimaye atupeleke katika ufalme wake wa milele.
Amina. Amina. Nadhani pia tukiangalia wakati tunapitia mambo magumu kama watumishi, nadhani Waibrania anasema tunaye kuhani mkuu
Naam.
Ndiyo.
ambaye amepitishwa kwa hali kama zetu. Nadhani tukimwangalia Kristo na tuone jinsi alivyopambana wakati alipokuwa katika zamu yake, nadhani hata mimi ninapopitia changamoto mbili tatu za utumishi, ninapotumikia watu pale nje, nadhani hiyo inafaa inipe moyo, inipe consolation kwamba hata Yesu alipitia na akaweza kushinda, nami pia nitashinda.
Amen.
Walimu, nadhani tumpe sasa fursa hii mtazamaji naye pia tusome jumbe zake, iwapo kutakuwa na swali ama changizo. Na vile nimekujuza mtazamaji, sasa simu yetu iko wazi. Tunaingia katika jumbe zako ambazo umetuma, ambazo zinapakana na somo la leo. Tutazisoma na tukiendelea. Nianze tu na ndugu yetu huyu ambaye ni shabiki wa siku nyingi, naitwa Joseph Chui. Hamjambo walimu. Swali, kwa nini Koreshi anaitwa mpakwa mafuta wa Bwana na ili hali hakuwa mcha Mungu? Mwalimu Manya, pengine nianze na wewe pale. Kwa nini Koreshi anaitwa mpakwa mafuta wa Bwana? Najua hilo swali hata nadhani Waisraeli mbali na kukataa ule ujumbe wa Isaya, hawakuweza kukubali.
Yeah.
Itakuwaje eti mtu wa mataifa ndio aje awe mkombozi wetu? Kwa nini aitwe mpaka mafuta na si mcha Mungu?
Nikianza na ile jina ambalo limetumika hapo, mpakwa mafuta, kwa kizungu ni anointed one.
Mhm. Mhm. Anointed, ndio.
Hili ni neno ambalo linamaanisha ya kwamba huyu ni nani?
Mhm.
Ni is a savior ama ni mkombozi.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ndiposa Biblia imetumia hilo neno ya kwamba mpakwa mafuta. Lakini ukiangalia katika Agano la Kale Neno hili limetumika sana kwa wale Walawi ama the priests.
Mhm.
Hao ndo ambao walikuwa wanapakwa mafuta. Tukiangalia hata wafalme walikuwa wanafanya nini?
Ndio.
Walikuwa wanapakwa mafuta. Lakini sasa Mungu alimtumia huyu Koreshi ama aliweza kumchagua, ndiposa neno hilo mpaka mafuta latumika pale. Asante sana.
Mwalimu Mwangi, pengine una la kuongeza pale. Mtu mwovu anaweza tumika kufanya kazi ya Mungu.
Sasa wacha mtu muovu. Watu waache Mungu aitwe Mungu.
Amina.
Mungu anaweza tumia hata mnyama kuhubiri.
Amina.
Alimwambia Petro, kabla ya jogoo kuwika mara tatu. Kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu.
Tatu.
Unakumbuka kisa cha Balaamu?
Aha.
Punda akihubiri.
Jogoo, punda akahubiri, jogoo akahubiri.
Punda akahubiri. Kwa hivyo wakati Mungu ana jambo ambalo anataka kulitekeleza, hachagui. Anaweza litekeleza kupitia kwa yeyote yule. Na tuelewe ya kwamba hata kama hakuwa Mwisraeli, alikuwa mtu wa mataifa, kule kukubali kuwa mtumishi wa Mungu, hiyo imemuweka mahali pengine.
Amina.
Maana hakuenda tu na kufanya Waisraeli waweze kuokoka na kutoka, lakini hata aliwasaidia kutoka na vitu na mambo ya kulijenga hekalu tena na nini na nini. Sasa mtu kama huyo usishangae ukimpata katika ufalme wa Mungu.
Amina. Amina.
Na hapa Mungu alikuwa anataka kuonyesha wana wa Israeli kitu kimoja. Hata kama nimewachagua, mimi sio Mungu tu wa taifa. Mimi siwezi toshea ndani
Ndani ya nchi.
ya nchi.
Kwa sababu anasema Mungu wangu tu peke yake.
Mimi ni Mungu wa mataifa yote, ni Mungu wa sayari yote.
Amina, amina, amina. Amina.
Ndio.
Nadhani hili swali la Chui pia linaibua hisia kwamba mtu yoyote anaweza kuwa mtumishi, bora akubali Mungu amtumie.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo usifunge useme sisi kanisa letu sisi ndio watumishi, wale wengine si watumishi. Akikubali aseme kwa atatumika.
Atatumika.
Hata Yesu alisema mkikataa nitaambia mawe yaweze kuhubiri.
Aha.
Mwingine anasema tunashukuru kwa uchambuzi wa kina, mbarikiwe sana walimu. Hana swali, ametuma pongezi. Mtazamaji, tuma ujumbe tutapokea. Simu kwa sasa bado hatuna uwezo wa kuzipokea. Tafadhali elezea zaidi juu ya Yakobo mtu wa Israeli nchini Dorothy kutoka Rongai. Mwalimu Mwangi.
Yakobo Israeli kuwa mtumishi.
Kwa sababu hili swali lake, eleza zaidi juu ya Yakobo mtu na Israeli nchi.
Oh.
Amen.
Yakobo ni jina lile ndugu yake Esau alipewa alipozaliwa. Na baadaye alipokuja akakutana na Mungu, akabadilishwa akaitwa Israeli.
Ndio.
Neno Yakobo linamaanisha mwenye kunyang'anya, mwenye kupora vitu ambazo sio zake.
Ni kama conman.
Lakini ni kama conman.
Ndio.
Ndio hiyo jina nzuri. Lakini sasa baadaye alipokuja akakutana na Mungu, alipokuwa anarudi kutoka kule alikuwa kwa Laban, na akang'ang'ana. Malaika alimwambia umeshindana na malaika na ukashinda na Mungu ukashinda, kuanzia leo jina lako hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Maana ya Israeli ni mbarikiwa.
Amina.
Maana yake ni kwamba hata nasi katika maisha tunapotambua udhaifu wetu na kung'ang'ana na Mungu. Maana aliambia huyo mtu aliyemshika, sikuachilii mpaka unibariki. Alijua hakuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Maana ukishtukia mtu mwoga, alijua Esau anakuja. Kwa hivyo alikuwa na uoga. Sasa aliposhikwa alidhania ni Esau. Unadhania mtu akiwa na uoga umshike hivi, mtapambana hivi hivi.
Walipigana mieleka kweli kweli.
Anakushika vizuri. Sasa kama sikuachi mpaka unibariki.
Asante.
Kwa hivyo hata nasi tukimshikilia Mungu na tumwambie sikuachi mpaka utubariki, atageuza maisha yetu.
Amina.
Kama unaitwa mkora, anaweza geuza uitwe mtu mzuri.
Aha. Amina. Waswahili wanasema mui huwa mwema, mtu mbaya huwa ana uwezo wa kuwa mtu mzuri.
Ndio hiyo. Aha. Ana uwezo wa kuwa mtu mzuri kupitia kwa Yesu.
Amina, amina. Asante. Na nadhani hilo jambo linashindiliwa zaidi na mzee wetu anaitwa Elder Simon Rop kutoka Samiutuk SDA Church kule Kericho. Nasema anatufuatilia na anasema our mission as a church is to lead others out of sin suffering.
Yes.
Nadhani vile tu Yakobo alivyobadilishwa sasa jina akawa Yakobo Israeli mbarikiwa.
Mbarikiwa.
Nasi pia jukumu letu nadhani ni kutoka watu wa kuleta vita na kujaribu kuleta baraka kwa ulimwengu.
Ndio hiyo.
Nadhani ndio jambo ambalo mzee anasema kule kutoka Kericho. Mwingine anasema hapa, hai watumishi, Mungu abariki sana kwa kazi njema. Tafadhali niombeeni, nimepatwa na diabetes. Anasema tumuombee yeye pamoja na familia yake. Anaitwa Ngoma Thomas kutoka kanisa la Bokole Church kule Mombasa. Kitambo ilikuwa inaitwa Bokole Homecoming. Sasa siku hizi nadhani inaitwa Bokole Church SDA. Amesema tumuombe. Kwa hivyo mkiomba jamani, mumkumbuke ndugu Ongoma Thomas.
Ajue nimpe tu neno moja.
Ndio.
Huyu mtumishi mwenye kuteseka aliteseka kwa ajili yetu. Na Isaya anasema kwa kupigwa kwake tunaponywa.
Ndio.
Kwa hivyo amtegemee na amtumainie na amwamini yeye. Ndio.
Amina. Amina. Maneno hayo nadhani atampa Ongoma utulivu wa moyo. Mimi ni Ayub Onyango kutoka Hazina Church. Hazina Church nadhani ni ile iko kule South B. Anasema nauliza kulingana na somo la leo, je, kazi yetu ni huduma au ni huduma na kuokoa? Sababu nafikiria kuokoa ni sehemu ya Mungu. Mwalimu Manya, utamwambiaje Ayub Onyango akiwa pale Hazina? Kanisa liko pale maeneo ya South B.
Ya kwamba ukiangalia hizi kazi zote ni zetu kwa sababu sisi ni watumishi wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini sasa kwa mfano kwa kuokoa, Mungu anatutumia sisi ili kwamba tuweze kufanya nini? Kuwaokoa wengine. Ndiposa hizo kazi zote ni zetu, kwamba Mungu ametutuma tuende nje. Nikipeana mfano tu rahisi, wana wa Israeli
Ndio. Ndio.
walipofika pale kando ya bahari, ndiposa Mungu aliweza kufanya nini? Kuwasaidia na kufanya nini? Kuweza kutengeneza nini? Njia. Kwa hivyo hata sisi tuna jukumu la kuondoka ili kwamba tuweze kufanya nini? Kuwaokoa.
Amina.
Lakini Mwokozi ni nani? Ni Mungu.
Amina. Nadhani sisi ni watumishi tu, mchungaji vile amesema, hatuokoi.
Tunatumika na Mungu anafanya hayo mengine kupitia kwetu. Hata utumishi wenyewe pia si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yake.
Amina. Amina. Nadhani mfano mzuri pengine pia tunaweza mpatia ni wakati wa kina Waisraeli walikuwa wanapigana na Musa akaambiwa ainue mikono, ashikiliwe, aeke mawe, asiangushe mikono.
Ni kwa neema yake.
Nadhani ukiangalia tu kwa undani vizuri utaona ukiinua mkono unaweza shinda mtu vita kweli?
Utashinda nani?
Hapana.
Utashinda nani? Na wewe umeinua, kuinua mkono huwa inamaanisha umesalimisha amri. Kwa hivyo unaona kwamba Musa ni kama tuseme Musa alisalimisha amri kwa Mungu, Mungu akampa uwezo na akaweza kushinda vita. Nadhani ndio jambo kubwa tunajifunza pale. Tujisalimishe kwa Mungu na tutaweza kufanya kazi kubwa ya uokozi. Vile ulisema tumepewa huduma ya upatanisho pia. Jambo, huyo mkombozi ni nani? Yesu, Saira, Koreshi ama taifa la Israeli? Mwalimu Mwangi, pengine kama ndio hili swali lieleweke vizuri, pengine unaweza tuambia kwa nini tumepewa mifano hii mitatu? Kwa nini kuna Yesu, kwa nini kuna Israeli, kwa nini kuna Koreshi?
Tumepewa mifano hii mitatu kwa maana Mungu anapokuja kwetu anakuja kwa nyakati hizo. Kwa wakati huo wana wa Israeli, basi hao ndio waliokuwa wawe kama mwokozi. Wakati wana wa Israeli waliingia kwa shida, akamteua Koreshi aweze kuwa mwokozi. Na katika wakati huu wa mwisho amemteua Yesu aweze kuwa mwokozi, si sasa wa Israeli, lakini wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo wale tunaweza kusema ni kama type, ni kama mfano, ni kama an example ya the ultimate servant or the model servant ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante. Joash Masese kutoka Nakuru anauliza swali hili, Mwalimu Manya, what are the reasons for the Lord to call the nation a worm? Kwa nini Mungu anaita taifa la Israeli mdudu? Nadhani mchungaji alisema, lakini shindilia tu kwa ufupi tu.
Kwa ufupi ni kwamba kulikuwa na mataifa jirani ambaye yalikuwa na uwezo mkubwa kuliko hata taifa nini?
Ndio.
Israeli.
Israeli.
Lakini Mungu, jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba anapowaita wana wa Israeli, anawapea ahadi fulani ya kwamba waweze kufanya nini? Kumtumainia yeye.
Kwa hivyo akimtumainia Mungu, japokuwa ni kama mdudu, ni wadogo sana ukilinganisha na yale mataifa jirani, bado watakuwa na nini? Na uwezo juu ya hayo mataifa nini? Jirani.
Asante. Nadhani swali la Kanyi kutoka Matu. Nadhani ulijaribu kulijibu kwa sababu bado amerudi tu pale pale. Mbona Koreshi anaitwa Masihi na hakuwa wa jamii ya Yuda? Alafu anaweka na throw spanner to the works, anasema je, leo kuna watu ambao ni washiriki wanaweza kuitwa watumishi wa Mungu ambao si washiriki wetu lakini wanaweza kuitwa watumishi wa Mungu wako leo? Swali la moja kwa moja hilo nadhani.
Wako. Mungu anasema nina wengi sana ambao hawako katika zizi hile na wako huko nje, na wakati wao ukifika wataingia. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kwa moyo safi na kwa moyo wote kulingana na ile nuru ambayo imefunuliwa kwao. Hao ni watumishi. Ndio.
Asante. Naona maswali haya mengine yanafanana, wacha tuyaruke. Huyu ni Elda Maina Kianda kutoka Mwea East Kirinyaga. Swali langu kuhusiana na somo la leo ni lazima uteseke ili uokolewe kweli? Na si Yesu aliadhibiwa kwa ajili yetu, mbona bado tupigwe viboko? Mzee Maina Kianda kutoka Mwea anauliza swali, ni lazima uteseke ama inaweza tu kuwa nywee?
Nitaweza kumjibu ya kwamba hapa ulimwenguni sisi ni wapita njia. Kwa hivyo kama mahali sio nyumbani, kuna higher percentage ya kwamba utaweza kufanya nini? Kuteseka, maana wewe sio nini wa huu nini ulimwengu. Kwa sababu ukiamua kuwa Mkristo, maisha yako yatakuwa tofauti kuliko ya wale ambao ni wa nini? Ni wa dunia. Kwa hivyo mateso ndiposa itakuwa nini? Itakuwa mengi. Aha.
Kwa sababu wewe hauko nyumbani.
Na kuna tofauti ya mtu wa kawaida anapoteseka na Mkristo anapoteseka. Hapo ndipo watu wanapaswa wajue Mkristo anapoteseka, wengine wanaona kama anateseka, lakini ukweli ya kwamba yeye ako sawa.
Yesu anasema furahiwani.
Yeye ako sawa, ana raha, anafurahi. Ukiangalia kama nyakati za matengenezo, mtu kama John Huss anapoambiwa mkane Yesu, anasema na ijulikane mimi siwezi nikamkana Yesu, hata kama ni kuingia motoni niko tayari kuingia motoni. Na anaingia motoni akimusifu Mungu, akiimba. Sasa hiyo si mateso. Mungu anatuwezesha kuwa juu ya mambo hayo, kwa maana tunaelewa ya kwamba maisha si mambo ambayo yanayoonekana. Kuna maisha ni zaidi ya yale yanayoonekana. Ni kwa nini watu huumizwa na mateso mpaka hata saa zingine wanaanza kuona ni kama Mungu ni mbaya? Kwa sababu wao wanaangalia wako katika ulimwengu unaoonekana. Ukristo hutoa mtu katika ulimwengu wa kuonekana na kukuingiza katika ulimwengu wa yasiyoonekana. Ndio sababu mtu kama Stefano anapopigwa mawe aseme, wacheni kupiga mawe, apigi hizo kelele.
Yeye anasema naona mbingu imefunguka.
Anasema, ai, nimetazama juu nikaona Yesu. Mlango umefunguka nikamuona nani? Nikamuona Yesu. Kwa hivyo Mungu, na jambo la mwisho hapa watu waelewe, mambo haya yanatupata ili kuondoa pia udunia na dhambi ambazo ziko ndani yetu. Na kwa nini ukasirike unapotengenezwa uwe tayari kwa sababu ya ufalme wa mbinguni?
Asante. Vile tumerejelea kila siku katika kitabu cha Waebrania 12, anayempenda Mungu humrudi.
Ndio.
Na tutamuona Ayubu alikuwa anafurahi na mambo mengi na watu wengi ambao tunaona katika maandiko wamepitia mambo magumu, lakini kwa sababu walipita kiwango, wakaona zaidi ya yale mateso.
waliona zaidi mbele ya hayo.
Nadhani basi kama bado unasikia ni kama ukichapwa kidogo unasema kaeni na kanisa yenu, bado hujafika mahali.
Hujafika.
Hujamfahamu Mungu, hujakuwa mtumishi.
Hujamaliza mwendo.
Wengine wanasema kwani umee sugu jamani, si ukichapwa lazima ulie. Asante. Jared Maangi kutoka Mlolongo anasema tunaweza kutabiri alivyotabiri Isaya, mwalimu, kwa ufupi? Tunaweza leo?
Aha, ukisoma kitabu cha Waibrania 1:1 nasema kwamba Mungu zama zile alikuwa anazungumza kupitia kwa nini? Manabii. Lakini sasa ameweza kujifunua kwetu kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Na kwamba ameweza kujifunua kwetu kupitia kwa nini?
Kwa Biblia Takatifu. Naweza jibu hadi hapo.
Asante.
Na hakuna kitu cha maana ambacho mtu atasema oh, nimeona nimeonyeshwa. Maana yote katika Agano Jipya yako bayana, kama ni vita, kama ni nini, hata ukisema kutapiganwa kesho, Yesu alikuwa ameona na Paulo pia alikuwa ameona na akasema.
Asante. Gerald kutoka Embu anapongeza kipindi. Naona jumbe ziko nyingi ila muda ni kidogo. Ndugu yetu kutoka South Sudan anasema niko South Sudan, anasema asante. Nafurahi kwamba unatupata ukiwa pale. Andrew kutoka Majaoni Kilifi. Naona jumbe zenu ni nyingi. Jane kutoka Aldina Church, Joakim kutoka Siaya, Elder Simon Charles Ondieki kutoka Matunda, na wengi. Naona jumbe ni nyingi sana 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 ambazo zinazidi kuingia hapa. John Major, Jesse kutoka Kawiru, na wengi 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 wanazidi kutuma ujumbe, lakini muda umetupa kisogo kwa wakati huu. Pengine Mwalimu Mwangi, maneno ya mwisho alafu utufungie kwa ombi.
Yesu ama Isaya ametupa mifano ya watumishi.
Ndio.
Na kuna yule ambaye ni mtumishi mkuu ambaye ni Yesu Kristo, na alikuja na akateseka kwa ajili yetu. Na wale ambao wote tunaomwamini tuelewe tuna jukumu moja tu, kutumika ili kupitia kwa utumishi wetu wengi waweze kuokolewa na waandaliwe pamoja nasi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuache siasa, tuache vita, tutekeleze wajibu wetu kutumiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amina. Amina. Tufungie kwa ombi Mwalimu Mwangi.
Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe, liinuliwe, kwa sababu wewe umwema. Tunakushukuru kwa neno la jioni ya leo. Tunaomba kwa neema yako utuwezeshe kunyenyekea kwako vile Yesu alivyonyenyekea akaja, na ili tunaponyenyekea ututumie tuweze kutumika kulingana na mapenzi yako, wengi waweze kuandaliwa kwa sababu ya ufalme wako, na zote pia tuweze kuwa tayari kwa sababu ya ufalme huo. Mbariki mtazamaji, na zote uendelee kutuweka tayari kwa sababu ya marejeo yako mara ya pili. Tumaini lililo na baraka kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amina. Walimu, asanteni kwa kazi nzuri, Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Na wewe mtazamaji, toka nje leo, nenda uweze kwanza kuwa mtumishi. Nadhani umeona mifano mema ambayo tumeelezwa, na pia tunamshukuru pia dada yetu Ann Mwenesi kwa kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wamebarikiwa differently wameweza kupata ujumbe huu katika hali ya kipekee. Na pia wanasa picha na director wetu na kila mmoja tunawashukuru. Tunakuaga sasa, lakini si kwamba kituo kinafungwa. La, bado kuna vipindi vinakuja kwa ajili yako, kuna uimbaji, kuna mahubiri na mambo mazuri ya kujenga familia, kwa sababu Hope Channel Kenya ndio mwanga katika jamii. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki wewe na hali zako.